Bodi ya wakurugenzi ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu imewaachisha kazi watumishi sita wa bodi hiyo kutokana na makosa mbalimbali leo Juni 13 mwaka 2018. Watumishi hao ni pamoja na mkurugenzi wa urejeshaji wa mikopo Juma Chagonja, mkurugenzi wa upangaji na ugawaji mikopo Onesmus Laizer, mkurugenzi msaidizi wa ugawaji mikopo John Elias na mkurugenzi msaidizi wa urejeshaji mikopo Robert Kibona. Wengine ni Heri Sango ambaye ni mkaguzi mkuu wa ndani wa hesabu pamoja na mkurugenzi msaidizi wa upangaji mikopo Chikira Jahari. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa William Anangisye, maamuzi hayo yamefikiwa kupitia kikao cha bodi kilichokaa Juni 22 baada ya watumishi hao kusimamishwa kazi kati ya mwaka 2016 na 2017 kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali dhidi yao. Watumishi hao wameachishwa kazi kwa makosa tofauti tofauti ikiwa ni pamoja na kushindwa kutekeleza majukumu yao ya urejeshaji wa mikopo kwa mujibu wa kanuni na taratibu za urejeshaji wa mikopo. Watumishi hawa pia wanadaiwa kufanya uzembe uliosababisha hasara ya zaidi shilingi bilioni 7.1 kwa serikali. Pamoja na adhabu hiyo, bodi ya wakurugenzi imemwagiza mkurugenzi mtendaji ambaye ni katibu wa bodi kuzitaarifu mamlaka zingine za serikali kwa lengo la kuchukua hatua za ziada pale zinapoona inafaa. Kufuatia uamuzi huu, wahusika wote wameandikiwa barua kuhusu uamuzi huu na wengine wamepewa taarifa kuhusu haki yao ya kukata rufaa kwa Tume ya Utumishi wa Umma ndani ya siku 45 endapo hawajaridhika na uamuzi wa bodi ya wakurugenzi. Bodi hiyo imetoa wito kwa watumishi wote wa bodi ya mikopo ya wanafunzi elimu ya juu kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo halali inayotolewa. Watumishi wa bodi pia wazingatie uadilifu na umakini ili kuepuka vitendo vinavyoweza kuisababishia hasara serikali. Endelea kukaa karibu na YouTube channel ya Daily News Digital pamoja na mitandao yote ya kijamii, lakini pia kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya Habari Leo ili uweze kupata taarifa mbalimbali.